Kilio kilitanda wakati wa kikao cha kamati ya haki katika bunge la Seneti, huku watu waliowapoteza jamaa zao kwa njia za utata na hata mauaji ya halaiki walipotoa kumbukizi zao. Kwa mujibu wa mashirika ya kijamii, visa 81 vimenakiliwa katika muda wa miezi 15 iliyopita.
Ni kilio cha kuwapoteza wapendwa wao kwa njia ya kutatanisha, wengi wao wakisisitiza kuwa wapendwa wao waliangamizwa kupitia mtutu wa bunduki, na pindi tu zinapowajia simulizi, simanzi, majonzi na kilio huwajia.
Nahisi kama ni jambo limetokea sasa hivi.
Mohamed Khalifa ni mwenye uchungu mwingi, hajamtia machoni kijana wake mwenye umri wa miaka 26 tangu Septemba mwaka 2017.
Walimchukua mbele ya maaskari wale wa kaunti waliokuwa wakilinda huo mlango, walishuhudia. Lakini leo hii lau utakwenda kuwauliza hao askari, hakuna atakayekubali, kwa sababu kila mmoja anasema anahofia maisha yake, anahofia kazi yake.
Khalifa Mohamed Khalifa alitoweka sokoni Kongowea na zaidi ya mwaka mmoja sasa amekuwa akihangaika bila ya mafanikio. Kila anapofika katika kituo cha polisi imekuwa ni ahadi baada ya matumaini.
Au nitapata ushahidi kwamba huyu kijana hayuko ulimwenguni. Nitashukuru kwa sababu lau ningelijua hivyo pia roho yangu ingekuwa imetulia.
Any police officer who is giving bad name to the police service must be arrested and prosecuted to full force of the law.
Katika miezi 15 iliyopita, visa 81 vimeripotiwa, 56 wakilaumiwa maafisa wa polisi, 16 zaidi kutokana na magenge, huku 9 kutokana na kichapo cha umma.
Watoto ndugu zake alioacha nyumbani ni jambo linawasumbua siku zote. Akipita hivi wakiona picha yake tayari mood ishabadilika nyumbani.
Kwake na wengine kovula wako wapi wapendwa wao limesalia kitendawili cha wako wapi na ni lini watapata kujua ukweli. Matumaini yao yakiwa ni ziara ya leo ya kamati ya haki katika bunge la Seneti itazaa matunda. Francis Mtalaki, runinga ya Citizen, Mombasa.